Sasa swala ni kwamba je, Simba wanaenda kuchukua ubingwa wa nguvu, wanayo hiyo? Manake maombi ya Simba yawe ni mengi sana kuombea timu zingine ziwe na ubora wa kuifunga Yanga. Yaani Simba ili iwe bingwa lazima Yanga afungwe na timu yoyote. Je, ni timu gani ambayo itaifunga Yanga? Ni nani akose ubingwa? Je, nini ambacho kitatokea? Ndicho ambacho watu wanajiuliza kwamba nini ambacho kimebakia Simba pekee. Kitu ambacho pekee kimebakia kwa Simba ni kwa Simba wenyewe kuomba Singida Black Stars waamke vizuri kwa mara ya kwanza wakaifunge Yanga. Maana yake toka Singida Black Stars waingie Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa Singida Black Stars hawajawahi kuifunga Yanga hata siku hii moja. Sasa itakuwa ni maajabu ya kipekee na pengine itakuwa ni historia ambayo itajirudia, kwa sababu Young Africans wamevunjiwa unbeaten yao na Dodoma Jiji ambao kabla ya kuvunjiwa unbeaten yao walikuwa hawajawahi kufungwa. Kwa hiyo tunasubiri Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa inaelekea ukingoni. Mchezo ambao umechezwa ulikuwa ni kati ya Wekundu wa Msimbazi Simba na Wagosi wa Ndima, Wagosi wa Kaya, kwa maana ya Coastal Union pale katika dimba la Mkwakwani Tanga. Mchezo ambao umepigwa ulikuwa ni mchezo ambao una malengo mawili tofauti. Coastal Union ni kujinusuru ili asishuke katika ile playoff na Simba ni pale kukaa kileleni. Kilichofanikiwa ni kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba kukaa kileleni toka msimu huu wa ligi umeanza. Toka msimu wa ligi huu umeanza, Simba hajawahi kukaa kileleni. Kwa mara ya kwanza ni timu nne tu ambazo zimekaa kileleni, kwa maana Mbeya City, JKT Tanzania, lakini pia aliyekaa kileleni ni Young Africans tena kwa muda mrefu sana, lakini sasa hivi ni Simba. Ni timu nne tu ambazo zimekaa kileleni toka msimu umeanza huu, wamekaa pale juu. Mbeya City alianza mwanzoni, alikaa sana pale kileleni kwa muda mrefu sana, akaja JKT Tanzania naye akakaa kwa muda mrefu sana, baadaye akaingia Yanga ambaye amekaa kwa muda mrefu mpaka Simba anakuja kuchukua nafasi hii katika mchezo huo. Kikubwa sana ambacho nimekiona katika mchezo ule ni ubora wa timu zote mbili, hasa katika mapambano ya wachezaji. Kumbuka ni mwishoni mwa msimu, kila mchezaji anataka kuionyesha thamani yake, jinsi ambavyo angetaka pia kuongeza thamani kwenye vilabu vingine, lakini vilabu vyenyewe pia vikiwa vinahitaji pointi kukaa katika nafasi nzuri. Tukizungumza Coastal Union ambao wanahitaji wakae katika sehemu salama sana, kwa maana kuepuka ile playoff. Lakini kwa upande wa Simba wao wanataka ubingwa, wanataka ubingwa. Sasa ubingwa wa Wekundu wa Msimbazi Simba umebakia mikononi mwa Young Africans wenyewe. Kama Yanga watashinda mechi zao, basi Simba sio rahisi tena kuweza kubeba ubingwa, ila kama Yanga watadondosha pointi kwenye mechi zao, manake ubingwa utaenda kwa Wekundu wa Msimbazi Simba. Simba wameanza harakati na mipango mbalimbali ya kuhakikisha kwamba wanapata ubingwa, lakini huku maombi yao makubwa ni kuombea mwananchi Young Africans akosee, ateleze kama ilivyotokea kwa Dodoma Jiji alivyoteleza na kupoteza pointi tatu muhimu. Ndicho ambacho wanataka Simba pia kitokee katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Simba ameshaanza hatua, manake wamemsambaratisha Mgosi wa Ndima, Mgosi wa Kaya, waenda leo warudi leo, kwa maana ya Coastal Union katika dimba la Mkwakwani. Wanamangushi wamekubali kichapo cha magoli 2-1. Wanamangushi ndio walikuwa wa kwanza kutupia goli kwenye nyavu dakika ya 10 ambayo ikamaliza kabisa swala la namna ambavyo Simba wataenda kurudisha comeback. Ilimaliza kabisa nguvu za Wekundu wa Msimbazi Simba, wakijua pengine imeishia hapo, lakini vijana wa Steven Barker wenyewe wakaanza kuhamasishana, wakasema haijaisha mpaka iishe. Ndicho ambacho kilitokea mpaka dakika ya 37, goli likifungwa na Libasse Gueye mara baada ya kupokea pasi mororo na nzuri sana kutoka kwa Clatous Chota Chama, mpira ambao kazama kwenye nyavu kwenye eneo ambako huwa njiwa anapenda kurukaruka na vifaranga vyake, ndiko ambako gozi la ng'ombe likaenda kutua kule, na mwisho siku Simba mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika ilikuwa ni 1-1.
Manake Simba waenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, wanajiuliza hawa wagosi wa ndima, wagosi wa kaya, wana Mangush waondoka leo warudi leo, watakaza au wataongeza goli lingine? Je, vipi sisi tutafanyeje? Bado vijana wa Steven Barker wakarudi katika kipindi cha pili, ndipo ambapo wakaenda kufanya jambo sasa ambalo lilifungwa na Anicet Oura. Ilikuwa ni kona tena ya Chama, kwa Chama kaondoka akiwa na assist mbili kwenye mchezo huo na amekuwa man of the match katika mchezo huo. Hilo ndilo ambalo naweza kuzungumza, lakini kwa upande wa wanamangushi pia kuna nafasi ambazo wamezikosa. Kuna sehemu ni kama walikuwa nahisi kama kulikuwa na penalty ambayo kwa maana Suleiman Msimu alikuwa ameingia kwenye box ni kama alikuwa tuliwa hivi, lakini refa hakuruhusu kuwa tuta, ambapo unaweza ukasema kwamba imeleta utata. Lakini kwa upande wa Simba, Suleimani Mwalimu Gomez alikosa goli yeye na golikipa akautoa mpira pembeni au juu ya goli. Lakini pia mwamba wa Kongo hapa namzungumzia moja kati ya wachezaji kutoka pale Kongo ambaye yupo katika klabu ya Simba, Elie Mpanzu Kibisawala, naye yeye na golikipa huyu hapa golikipa Chuma akashindwa kufunga goli, akapiga mpira pembeni ukashindwa kuingia kwenye nyavu. Lakini pia kuna matukio mengi sana ambayo baadhi ya wachezaji walipiga, lakini mabeki wa Coastal Union wakaenda kuzuia mashambulizi na uhatari wote ambao ungeweza kutokea. Mabeki ambao walikuwepo upande wa Coastal Union alikuwepo ni Olachum ambaye alifanya kazi kubwa sana katika eneo lake la ulinzi, lakini pia kulikuwepo na Ali Msangi, nao walifanya kazi nzuri sana. Eneo la kiungo kulikuwepo na Geoffrey Manyasi, lakini pia kulikuwepo na Sadi Mwanza ambaye yeye alikuwa na operate kiungo cha juu, lakini upande wa kushoto kulikuwepo na Msimu Abakari Msimu, lakini pia kulia kulikuwepo na Kichuya ambaye walikuwa na hudumu wote, lakini mwishoni kabisa pale kulikuwepo na Mabadi Maulidi Maabadi, moja kati ya wachezaji ambao wamefanya kazi kubwa sana dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ulikuwa ni mpira ambao aliupata Msimu ukawa unaterika kuelekea eneo la goli. Mabadi Maulidi Mabadi akaupata akapiga bonge la nyundo ambalo likaenda moja kwa moja kwenye nyavu za wekundu wa Msimbazi Simba. Hilo ndilo ambalo lilikuwa goli la kwanza la Coastal Union. Simba wakajua hii itakuwa imeisha, lakini bado wakahamasishana kwamba haiwezi kuisha mpaka iishe. Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo wa 24 kwa wekundu wa Msimbazi Simba, imewachukua michezo takribani 24 mpaka kukaa kileleni. Sasa swali ni je, watabakia kileleni au wamekuwa katika ule msemo wa view once, manake tunakutazama mara moja alafu unaondoka. Maana yake nani ambaye ataruhusu abakie kileleni? Ni Young Africans endapo akienda kufungwa na Singida Black Stars, mchezo ambao unaenda kuchezwa ndicho ambacho tutagundua kwamba sasa view once imekuwa ni kukaa kileleni, baridi kali kule kileleni. Sasa nini ambacho kitatokea? Tusubiri, kwa sababu ukiangalia Singida Black Stars nao wanataka nafasi ya nne ili waweze kucheza mashindano ya kimataifa. Vipi kwa Yanga, wanataka ubingwa. Hapo ndipo unaweza ukakutana na ndugu wakagombana, ni pale ambapo kila mmoja anataka kuishi. Inawezekana unaweza ukamsaidia ukiwa wewe mzima, lakini wewe unaumwa naye anaumwa, na dawa ni moja tu, umeze kidonge ambacho kama ukimeza wewe mwenzio kimemuumiza, akimeza mwenzio umekufa. Je, uko tayari kufa? Hapa tunamuuliza Singida Black Stars, je, uko tayari umwachie kidonge Young Africans akimeze apone, aendelee kukaa kileleni na kwenda kutetea ubingwa wake, au uchukue kile kidonge Yanga akitaka kuchukua kile kidonge umbishie, unywe wewe, Yanga akose ubingwa. Je, nini ambacho kitatokea? Ndicho ambacho watu wanajiuliza kwamba nini ambacho kimebakia Simba pekee. Kitu ambacho pekee kimebakia kwa Simba ni kwa Simba wenyewe kuomba Singida Black Stars waamke vizuri kwa mara ya kwanza wakaifunge Yanga. Maana yake toka Singida Black Stars waingie Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa Singida Black Stars, Hawajawahi kuifunga Yanga hata siku hii moja. Sasa itakuwa ni maajabu ya kipekee na pengine itakuwa ni historia ambayo itajirudia, kwa sababu Young Africans wamevunjiwa unbeaten yao na Dodoma Jiji ambao kabla ya kuvunjiwa unbeaten yao walikuwa hawajawahi kufungwa. Kwa hiyo tunasubiri nini ambacho wataenda kukifanya Singida Black Stars dhidi ya wananchi Yanga. Wengi wakiwaunganisha kama kuna vinasaba vya ushikaji, undugu na ukaribu ambavyo mimi siwezi kuthibitisha, lakini mchezo huo kwa uchezaji, kwa maana ya wachezaji walioko pale Singida Black Stars kwa ubora wao, tunaweza tukaona jambo kalifanya, kwa sababu quality ya kikosi cha Singida Black Stars kinaweza kabisa kikafanya jambo. Je, kitaenda kufanya jambo? Hilo ndo swali. Endapo kama Yanga wakifungwa na Singida Black Stars, maana yake ni kwamba Simba wanaendelea kubakia kileleni, na kama Young Africans watamfunga Singida Black Stars, maana yake ni kwamba Simba anakuwa anaishi kwenye maisha ya view once, maana yake kileleni anaondolewa tena, anabakia sasa Young Africans anakuwa pale kileleni. Nini ambacho kitaenda kutokea? Mimi naitwa Lugano Israel. Mchezo ulikuwa ni mzuri sana. Wagosi wa ndima wameupiga mwingi sana, quality imeenda kuamua. Maanake goli la kwanza la Mabadi, Maulidi Mabadi alikuwa na maamuzi mazuri sana kutupia kwenye nyavu na goli ikaingia, lakini goli la kusawazisha, pasi kutoka kwa Chama likamkuta Libasegei ambaye akaenda kutupia kwenye nyavu, goli lilikuwa tamu sana. Goli la kichwa ambalo Clatous Chama alipiga cross ya mpira kutengwa kutoka ambao ulikuwa ni kona, mpira ukakutana na Anicet Oura ambaye aliuzamisha mpira nyavuni, na ndo matokeo ambayo yamekaa mpaka dakika hii. Nini ambacho kitatokea kwenye michezo mingine? Simba je, wataenda kuchukua ubingwa? Na kumbuka mwekezaji wa klabu ya Simba Mo Dewji alitembea kwenye kambi ya Simba kabla hawajakutana na TRA asubuhi, kabla hajakutana na TRA alitoa ahadi nyingi sana, na za ndani kabisa ambao unazisikia ni kwamba posho za Simba zimeongezeka. Kwa hiyo hata jasho ambao umeiona wakipambana nao wachezaji wa Simba, ndani yake kuna posho ambazo zimeongezeka, kuna hamasa za kwamba wakachukua ubingwa. Sasa swala ni kwamba je, Simba wanaenda kuchukua ubingwa wa nguvu wanayo hiyo? Manake maombi ya Simba yawe ni mengi sana kuombea timu zingine ziwe na ubora wa kuifunga Yanga. Yaani Simba ili iwe bingwa lazima Yanga afungwe na timu yoyote. Je, ni timu gani ambayo itaifunga Yanga? Ni nani ambaye yuko tayari ni paka gani ambaye ni panya gani ambaye yuko tayari kwenda kumvisha paka kengele? Tunaachia hapo. Nini ambacho kitatokea? Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa wewe ambao umefuatilia Like Media. Mpaka wakati mwingine, kupunkupa.